Former powerful cabinet minister Nicholas Biwott has called for peaceful campaigns in Kericho ahead of the senatorial by-election. Biwott says that leaders should unite, preach peace and engage in politics of development. The Kericho senatorial seat fell vacant following the appointment of Charled Keter to the cabinet.
Siasa yako ni ya maendeleo na kufanya kazi pamoja, na tusiwe kitu ya maana sana. Na nyinyi tuna bahati, mna leaders wazuri ambao hawana mgogoro, ambao wanapenda maendeleo, ambao wanapenda kujenga nchi. Na mimi naamini hapo. Mimi tu ningependa kwamba tuwe tukishukuru waongozi wetu, kushukuru waongozi wetu na kuwalinda kutoka juu mpaka chini. Inatoka kwa president mwenyewe, deputy yake, mawaziri kama huyu Charled Keter. Leo ni yako, kesho ya mwingine. Na ukishachagua mtu, stick with that one mpaka election.